Habari zenu, karibuni tena katika kipindi hiki. Kama wewe ni mgeni, basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kwa like, kwa comment na kushare. Leo nimekuja na mada ambayo inahusu nyota. Yaani, hakuna binadamu ambaye amezaliwa bila nyota. Kila mtu ana nyota yake, lakini kulingana na tarehe au siku uliozaliwa ndipo tutajua wewe una nyota ya aina gani. Na nyota pia zipo nyota 12. Lakini katika nyota hizo 12 utaweza kuzitambua kulingana na tarehe yako ya kuzaliwa na mwezi wako, ndipo utajua wewe ni muhusika wa nyota gani. Lakini kabla sijaendelea kuelezea masuala ya hizo nyota 12, hebu nikurudishe na kukufundisha kuhusu asili. Na pia katika asili ya nyota ya kila katika hizo nyota 12 pia kuna asili ya nyota, na kila nyota ina asili yake. Na kuhusu asili, zipo asili kuu 4 tu, ambapo katika hizo asili kuna moto, udongo, upepo na maji. Kwa hiyo katika hizo nyota 12 asili zake zipo 4 tu, zimegawanyika katika makundi manne, na kila mtu katika hizo nyota 12 basi ana asili yake. Nitakwenda kukuelekeza katika nyota moja baada nyingine, na nitakuelekeza katika hiyo nyota yako kulingana na mwezi wako utaijua nyota yako, na pia utajua asili yako ni nini, na mambo mengine yatafuata. Basi karibuni sana na tega sikio lako hapa ili uweze kujua wewe hapo mpendwa wangu ni nyota gani na una asili gani. Hakuna mtu ambaye hana nyota, kwa sababu kila mtu, naamini kila mtu amezaliwa, hakuna mtu ambaye hana siku yake ya kuzaliwa. Basi wapendwa wangu, hii unaweza kuiona hapa. Basi nyota ya kwanza kabisa ambayo nitaenda kuizungumzia hapa ya kwanza ni nyota ya punda. Na watu ambao wamezaliwa katika nyota ya punda basi wana asili ya moto. Yaani asili yao wao ambao wamezaliwa katika nyota ya punda ni wana asili ya moto. Lakini tutamjuaje mtu aliyezaliwa katika nyota ya punda? Ni miezi gani na ni tarehe gani ambazo mtu amezaliwa katika hii nyota ya punda? Aliyezaliwa katika nyota hii ya punda, watu wote ambao wamezaliwa kuanzia tarehe 21 ya mwezi wa 3 mpaka tarehe 22 mwezi wa 4. Ninaposema mpaka inamaanisha hivi: kuanzia mtu aliyezaliwa tarehe 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 ya mwezi wa 3 hadi mtu aliyezaliwa tarehe 1 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 4. Basi huyu mtu nyota yake ni nyota ya punda na asili yake ni asili ya moto. Kwa hiyo kama umezaliwa kuanzia tarehe 21 ya mwezi wa 3 hadi tarehe 22 ya mwezi wa 4, kuanzia leo basi uweze kutambua kama wewe hapo nyota yako ni nyota ya punda na asili yako katika yale makundi manne, basi asili yako wewe hapo mpendwa ni ya moto. Na nyota ya pili katika ule mtiririko wa nyota 12, basi nyota ya pili ni nyota ya ng'ombe. Na watu ambao wamezaliwa katika tarehe 22 ya mwezi wa 4 mpaka tarehe 21 mwezi wa 5, yaani nikimaanisha aliyezaliwa kuanzia tarehe 22, tarehe 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 mpaka tarehe 21 mwezi wa 5, yaani kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 5. Basi hao watu wana nyota ya ng'ombe Na asili yao ni udongo. Kwa hiyo kama upo kati ya mtu aliyezaliwa tarehe 22 ya mwezi wa 4 mpaka tarehe 21 mwezi wa 5, kuanzia leo ujijue kwamba nyota yako ni nyota ya pili na ni nyota ya ng'ombe. Na asili ya nyota katika ya lile kundi 4, asili yako ni asili ya udongo. Kwa hiyo kuanzia leo ukitaka kujua nyota yako ujue kama nyota yako wewe ni nyota ya pili na ni nyota ya ng'ombe. Katika mtiririko wa nyota 12, basi nyota ya 4 ni nyota ya kaa. Na watu waliozaliwa katika nyota ya kaa wamezaliwa tarehe 21 ya mwezi wa 6 hadi tarehe 22 ya mwezi wa 7. Na asili ya hawa watu katika zile asili 4, asili yao ni maji. Kwa hiyo mtu yoyote aliyezaliwa tarehe 21 ya mwezi wa 6 hadi tarehe 22 ya mwezi wa 7, nyota yake ni kaa na asili yake ni maji. Katika mtiririko huu nyota ya tatu ni nyota ya mapacha. Na watu ambao wana nyota hii ni watu waliozaliwa kuanzia tarehe 22 mwezi wa 5 mpaka tarehe 20 mwezi wa 6. Ina maana hapa inawakilisha tarehe zote za katikati ya tarehe 22 mwezi wa 5 mpaka tarehe 20 mwezi wa 6. Yaani tarehe 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 ya mwezi wa 5 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 6, yaani kuanzia tarehe 31, tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 6. Hao watu wana nyota ya mapacha na nyota yao ni ya tatu, na asili ya watu wenye nyota ya mapacha wana asili ya upepo katika yale makundi manne: moto, udongo, upepo, maji. Sasa wenyewe hawa wa mapacha wana asili ya upepo. Katika mtiririko wa nyota 12, basi nyota ya tano ni nyota ya Simba, na pia vile vile waliozaliwa katika nyota hii asili yao ni moto pia. Na tarehe ambazo wamezaliwa watu walio na nyota ya Simba ni tarehe 23 ya mwezi wa 7 hadi tarehe 22 ya mwezi wa 8. Hao ndo wana nyota ya Simba na asili yao ni moto. Katika mtiririko wa nyota 12, nyota ya sita ni nyota ya mashuke, na waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 22 mwezi wa 9, nyota yao ni mashuke, na asili yao katika zile asili nne, asili yao ni udongo. Katika mtiririko wa nyota 12, nyota ya saba ni nyota ya mizani, na asili ya watu ambao wamezaliwa katika nyota hii basi asili yao ni upepo, na tarehe ambazo wamezaliwa watu hawa ni kuanzia tarehe 23 ya mwezi wa 9 hadi tarehe 22 ya mwezi wa 10. Katika mtiririko wetu wa nyota 12, nyota ya nane ni nyota ya nge, na watu waliozaliwa katika nyota ya nge asili yao ni maji, na tarehe ambayo wamezaliwa ni kuanzia tarehe 23 ya mwezi wa 10 hadi tarehe 21 ya mwezi wa 11. Kwa hiyo ni kuanzia tarehe 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 ya mwezi wa 11. Hao ndio wana nyota ya nge na asili yao ni asili ya maji. Katika mtiririko wa nyota 12, nyota ya tisa ni nyota ya mshale, na asili ya watu wenye nyota ya mshale asili yao ni moto, na wamezaliwa kuanzia tarehe 23 ya mwezi wa 11 hadi tarehe 21 ya mwezi wa 12. Asili yao ni moto na nyota yao inajulikana kama nyota ya mshale.
Katika mtiririko wa nyota 12, nyota ya 10 ni nyota ya mbuzi, na asili ya nyota hii basi ni asili ya udongo. Watu waliozaliwa kuanzia tarehe 22 ya mwezi wa 12 hadi tarehe 21 mwezi wa kwanza, asili yao ni asili ya nyota ya udongo na nyota yao ni nyota ya mbuzi. Katika ule mtiririko wa nyota 12, basi nyota ya 11 ni nyota ya ndoo, na watu waliozaliwa kuanzia tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mpaka tarehe 19 ya mwezi wa pili, yaani tarehe 22, 23 ya mwezi wa kwanza, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 ya mwezi wa kwanza hadi tarehe 1 mpaka tarehe 19 ya mwezi wa pili, hawa watu wana nyota ya ndoo, na asili katika zile asili nne wana asili ya upepo. Katika ule mtiririko wetu wa nyota 12, basi nyota ya 12 na nyota ya mwisho ni nyota ya samaki. Na asili ya watu wenye nyota ya samaki, asili yao ni maji. Na watu ambao wamezaliwa katika tarehe ya 20 mwezi wa pili hadi tarehe ya 20 mwezi wa tatu, basi hawa wana nyota ya samaki na asili yao ni maji. Kwa siku ya leo nimekuletea jinsi gani utaweza kujua nyota yako ni nini na asili yako ni nini kupitia tarehe na mwezi wako wa kuzaliwa. Karibu sana katika vipindi vingine ili uweze kujua kulingana na nyota yako, kulingana na nyota yako ni nini na kulingana na asili yako ni nini kinyota, basi vitu gani ambavyo unatakiwa kuviepuka, vitu gani ambavyo unatakiwa kuvizingatia, vitu gani ambavyo vitakufanya ufanikiwe, vitu gani ambavyo unatakiwa kuwa navyo karibu sana ili mambo yako yazidi kwenda. Basi karibu katika kipindi kingine ili uweze kuyajua mambo yote hayo. Kwa leo nitaishia hapa. Karibu katika kipindi kingine ili uweze kupata mwendelezo. Usisahau kubonyeza alama neno subscribe kama wewe ni mgeni. Karibuni sana.